Nyingine ni kwamba wito umetolewa kuhamasisha ushirikiano kati ya jamii za Kenya na Tanzania katika kuhifadhi rasilimali za maji. Wakati wa uzinduzi kwa kampeni ya kimazingira chini ya kauli mbiu "Mito bila Mipaka", wanamazingira kutoka mataifa haya mawili walielezea changamoto zinazotishia uhai wa mifumo ya maji, zikiwemo uchotaji haramu wa maji, ukataji wa miti kiholela, miongoni mwa matatizo mengine ya kimazingira. Kampeni ya mwaka huu inayofahamika kama Journey of Water 2025 inalenga mito ya Nulcheresh nchini Kenya na kimeelekea hadi nchini Tanzania ambayo inategemewa na zaidi ya watu 227,000 katika pande zote mbili za mpaka.
Watu wowote wanaokata miti au tunawakamata na kushughulika nao, lakini watu wowote wanaochoma misitu hao tunapambana nao, kwa sababu lengo la msingi ni kutunza vyanzo. Kwa kutunza mazingira, yayo mazingira yakitunzwa yatatunza vyanzo vya maji. Lakini lingine, tunapanda miti iliyo rafiki na mazingira ya maji.
So there's very strong need of us being able to protect and conserve our catchment areas, ecosystems, so that we have a healthy and functioning water flows.
Tunategemea sana maji kutoka Kenya, kutoka Tanzania. Kwa hiyo tunavyotunza vyanzo vya maji, tunakuwa na furaha sana na jamii inayotuzunguka inafaidi, hata wale wa kiwango cha chini wakulima wanafaidi sana, kwani utunzaji wa vyanzo vya maji ni jukumu letu sote. Pia kilimo ni uti wa mgongo na tunategemea maji kwa asilimia kubwa.
Naam, na tukiachana na taarifa.